Min mukaffirati dhunub, miongoni mwa ambayo yanafuta madhambi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala: as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibat al-kaba'ir, rawahu Muslim. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema: as-salawatu al-khams, sala tano, al-fajr au as-subh, الظهر، العصر، المغرب والعشاء، والجمعة إلى الجمعة، نصلى الجمعة mpaka صلاة الجمعة، ورمضان إلى رمضان، na mtu kufunga Ramadhan mpaka Ramadhani inayofuata. Matendo haya mukaffiratun lima bainahunna, yanafuta madhambi yaliyopatikana katikati yake. Salatu subh, salatu dhuhur, katikati kuna madhambi umeyafanya. Salatu dhuhur, salatu al-asr, katikati kuna madhambi. Baina al-asr wal-maghrib, baina al-maghrib wal-isha, hivyo hivyo. Swala ya Ijumaa wiki hii mpaka wiki inayokuja, katikati hapa kuna madhambi. Ramadhani hii mpaka Ramadhani inayokuja, katikati hapa kuna madhambi. Ndio makusudio as-salawatul khams, swala tano, Jumaa mpaka aljumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, hivi vinafuta madhambi yaliyopo baina ya viwili hivyo. Idha jtunibatil kabair, kwa sharti watu watakapokuwa wamejiepusha na madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni yapi? Madhambi makubwa ambayo wanataja ahlul ilm, wanasema ni kila maasiya. Al-kabair, madhambi makubwa ni kila maasiya ambayo Allah tabaraka wa taala ametoa makemeo ya laana kwenye maasiya hayo. Ukiona hadithi imekuja mal'unun, amelaaniwa atakayefanya kadha wa kadha wa kadha, kila dhambi ambalo limesifiwa kwa laana, hilo ni dhambi kubwa. Au kila dhambi ambalo limesifiwa kwa adhabu, kwamba adhabu ya Allah wataipata watakaowafanya haya na haya na haya na haya, au atakayefanya hili ataadhibiwa, basi hilo ni dhambi kubwa. Bali wakasema wengine, kila dhambi ambalo limekatazwa mushaddadun, na likaekewa mkazo katika makatazo, au lile ambalo litakuja kwa sigha ya kusema man faala kadha, atakayefanya hili si katika sisi, laisa minna, si katika sisi, hilo nalo limeingia katika madhambi makubwa. Laisa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub, paka mwisho hadith, na hadithi nyingine ambazo zimekuja kwa mfano wa maneno haya. Al-Allama bin Baz anasema waqala jumhuru ahli al-ilm, na wamesema jumhuri ya wanawazuoni, inna adaa al-faraid, hakika kutekeleza mambo ya faradhi, swala tano, kadhalika jumaa, kadhalika Ramadhan, wa tarka al-kabairi, na kuacha madhambi makubwa. Jambo hili la kutekeleza mambo ya faradhi ya lazima na kujiepusha na yale yaliyokatazwa ambayo ni makubwa, madhambi makubwa, yukaffiru sayiati saghair, tendo hilo litamfutia mtu madhambi madogo. Ama madhambi makubwa hayafutwi isipokuwa kwa tauba ya kweli. Allah amesema katika Qur'an, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha na madhambi makubwa yale ambayo mmekatazwa kwayo, nukaffir ankum sayiatikum, tutakusameheni madhambi yenu madogo, wanudkhilukum mudkhalan karima, tutakuingizeni katika sehemu ambayo ina ukarimu ndani yake, katika pepo ya Allah tabaraka wa taala.